Tuelekee katika maeneo ya Baringo kule ambako utovu usalama na uhaba wa chakula ni baadhi ya masuala ambayo serikali ya kaunti hiyo ya Baringo inapania kuipa kipaumbele ama kuyapa kipaumbele kuyashughulikia katika miaka 5 ijayo. Ruth Sarmoi vile vile anarejea na hii taarifa.
When the CIDP process,
Katika mkutano uliofanywa na wabunge sita, seneta na gavana wa Baringo kujadili masuala makuu ya kuangazia katika miaka 5 ijayo, suala la utovu wa usalama na njaa inayowakabili wakazi wa kaunti hiyo lilitokea katika maongezi yao mara sio moja.
We can't deny and we can't say it is an issue of national government. Who are suffering is not national government. It is us who are suffering. It's our people. So we need support in terms of security.
Administrative units to be clearly defined so that the gazetted ones can actually be staffed so that it can provide security closer to the people, including establishment of police units along the borders. It is not addressed in this, and it is something that is affecting us daily.
Katika mapendekezo yao, viongozi sasa wanataka kujengwa kwa miundo misingi kama vile barabara na shule ili kuwezesha kupanuka kwa maendeleo katika maeneo hayo. Isitoshe, viongozi hao wametaka kujengwa kwa mabwawa katika maeneo yaliyoko na rutuba ili kufanikisha kilimo cha maji.
Our county is 65% arid and semi-arid. And one area we agreed, and that is also in our charter with the president, is the issue of water supply for consumption by the population and for livestock, but above all, to be able to irrigate our land, which is potential.
Where we are looking at the improvement of the quality of life of our people. We want a secure, resilient, and productive county. We are looking at the skills development of our people. We are looking at productivity in agriculture. We are looking at productivity in tourism and all the spheres of our development.
Viongozi hao pia wameeleza mipango yao ya kusaidia hatua za serikali kupigana na vita dhidi ya wezi wa mifugo na kurejesha amani katika maeneo yaliyoathirika Baringo.
And our governor here, through this program, will be able to see how best we can supplement the allowances that is being given by the national government, so that we have our young boys now, the NPRs, to help us in the security. Police stations along the border and the presence of the KDF to maintain peace and order there.
Ruth Sarmoi, NTV.